Mwanzo palikuwa na Mwantembe kwa mfano, naye Mwantembe alikuwa kwa Mungu, naye Mwantembe alikuwa Mwantembe.
Rudia kulisoma hilo fungu. Fungu linasema hapo mwanzo kulikuwako nani?
Palikuwa na Mwantembe.
Sio habari za Mwantembe bwana. Achana habari za Mwantembe. Usiache habari za Mwantembe hapa. Rudia tena kusoma. Hebu rudia tena kusoma mzee. Rudia tena. Ehe, tusome tena. Hapo mwanzo kulikuwako na Sio Mwantembe bwana.
Palikuwa na Mwantembe.
Wewe vipi wewe? Sio Mwantembe. Rudia tena. Hapo mwanzo kulikuwako na
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Inazungumza habari ya neno. Naye neno alikuwako kwa nani?
Alikuwa kwa Mungu.
Na sio nani?
Mwantembe.
Biblia inasema hivi kwa Kiyunani, en arche en o logos, kai o logos en proston theon, kai theos en o logos, kwamba naye neno alikuwa Mungu. Hasemi kwamba alikuwa mwana wa Mungu, anasema naye neno alikuwa Mungu. Hapa yako mambo mawili hapa. Mambo mangapi?
Mambo mawili yanazungumzwa.
Sasa sikiliza.
Sasa nini?
Kama neno alikuwa Mungu, basi itaturahisishia katika mlinganyo wetu kwenda katika kila sehemu itakapoapia neno, sisi tutaweka Mungu. Maana anasema naye neno alikuwa Mungu. Kwa kama neno alikuwa Mungu, basi kila sehemu ambapo tutaona neno, basi tutaweka sisi Mungu. Rudia sasa kulisoma pale pamoja. Fungu linasema hapo mwanzo kulikuwako nani?
Palikuwa na Mwantembe.
Sio habari za Mwantembe bwana. Hebu rudia tena kusoma mzee. Rudia tena. Ehe, tusome tena. Hapo mwanzo kulikuwako na Mungu.
Mungu.
Ehe, naye Mungu alikuwako kwa Mungu.
Mungu.
Naye Mungu alikuwa Mungu.
Mungu.
Simple. Umeona? Naye Mungu alikuwa Mungu. Yohana anakaribia kueleza jambo la maana sana, maana anasema huko mwanzo, anasema hapo mwanzo Mungu alikuwa pamoja na Mungu, na sio mwana alikuwa pamoja na Baba, bali Mungu alikuwa pamoja na Mungu. Na Yohana anaendelea kutuambia jambo la maana sana, maana hapo ndo utajua mpango wa Baba Mwana ulipoanzia, ambao ni mpango wa wokovu. Kwa hiyo ndio maana hata Paulo katika Ibrania 1 mstari wa 5 anaeleza, anasema mimi nitakuwa kwake Baba na yeye atakuwa kwangu mwana. Hasemi kwamba mimi ni baba kwake wala yeye ni mwana kwangu, ila anasema atakuwa mwana kwangu na mimi nitakuwa kwake baba. Maana yake kwamba ni swala linalokuja mbele, it's a future tense. Ina maana kabla ya hapo hakuwa baba wala hakukuwa na mwana, isipokuwa kulikuwa na nani?
Mungu.
Mungu alikuwa kwa Mungu. Hasemi neno alikuwa mwana. Anasema naye neno alikuwa Mungu. Kwa maneno mengine anasema Mungu alikuwa kwa Mungu. Hadi hapa Yohana anaturudisha hadi wapi?
Mwanzo.
Hadi mwanzo, ambapo Mungu alikuwa pamoja na nani?
Mungu.
Pamoja na Mungu katika uhalisia wa kimungu. Kwa hiyo Yesu kabla hajawa Yesu ndiye aliyeumba kila kitu, ndiye aliyefanya kila kitu, lakini kwa hiari yake yeye mwenyewe yule ambaye hajaumbwa akaamua kuingia katika ulimwengu ulioumbwa kwa makusudi ya wokovu. Kwa hiyo fungu linalobaki na ukweli unaobakia umesimama ni ule wa Wafilipi 2 mstari wa 6 ambao anasema kwamba yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, sio kwamba alikuwa yuna namna ya mwana wa Mungu. Rudia kusoma pale vizuri. Anasema yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, sio kwamba alikuwa yuna namna ya mwana wa Mungu, alikuwa yuna namna ya Mungu, bali aliona kule kuwa sawa na Mungu, to be equal with God, sio kitu cha kushikamana nacho, akaamua kutoa namna nyingine. Ndio hiyo sasa unasikia kwamba akafanyika mwili, akatoa namna nyingine kwa makusudi ya wokovu. Maana andiko linasema katika kitabu cha Ufunuo sura 13 mstari wa 8 anasema mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa nini? Kwa sababu ya nia iliyokuwa ndani yake, akaamua kuchukua nini? Namna nyingine, akawa begotten, akazaliwa, akachukua namna nyingine. Ndio katika Yohana 1 mstari wa 18 anafahamika kama monogenes theos, yani Mungu mzaliwa. Mungu mzaliwa akatoa namna nyingine kwa ajili ya wokovu wetu.
Wewe unaozungumza hapo Biblia hujui.
Kwamba Biblia sifanyeje?
Biblia hujui.
Biblia tunaijua.
Biblia hujui.
Tunaijua. Usiseme kwamba tujui Biblia. Wewe mzee umesoma hapo chuo cha Biblia Morogoro pale juu hapo karibu na ofisi ya mkuu wa mkoa pale. Wewe umesoma chuo cha Biblia, sio na diploma au certificate hiyo.
Katika Afrika kama kuna wachungaji wanajua Biblia katika Afrika kama wako 10, mimi nimo. Kama mmoja ndio mimi.
Watu wamesoma na ma PhD ya theology. Wewe unasema katika Afrika nzima wakati wewe umesoma hapo Biblia hapo Morogoro hapo. Sikiliza, Yesu ni Mungu na Biblia 100%. Kila andiko litarejelea tu kwa ukweli mmoja kwamba Yesu ni Mungu. Kila andiko katika Biblia.
Mimi na maandiko 99.9 yanayokataa Yesu sio Mungu.
Tuna Biblia nzima inazungumza habari ya Yesu kuwa Mungu. Wewe unasema mafungu 99. Sisi tuna Biblia nzima. Biblia nzima, achana na mafungu 99. Sio asilimia 99 nukta ngapi hapo. Ni 100%. Biblia nzima itarejelea kwa ukweli mmoja kwamba Yesu ni Mungu. Na kwa nini ni Mungu? Kwa sababu kama asingekuwa Mungu asingekuwa na sifa ya kuokoa. Kama wewe unakubali kwamba Yesu anaokoa, basi ana sifa ya kuwa Mungu. Lakini kama Kama unasema Yesu sio Mungu, basi hawezi kuokoa.
Ila ni mwana wa Mungu. Na ni mwana wa Mungu kwa maana hiyo tu, sio Mungu anazaa. Tumekosa lugha. Tumwekaje, tumnenaje Yesu? Kapita nguvu ya malaika huyu. Kapita hali ya mitume na manabii. Akasema bana, huyu ni mwana wa Mungu. Mungu mwenyewe akasema huyu ni mwana wa Mungu. Nimependezwa naye. Msikilizeni yeye huyu. Na maandiko ya Tito tu na Timotheo, nawe mnawapotosha. Kwamba si yeye alikuwa mwokozi wetu, si nini. Mawili tu matatu, na mnayapotosha. Tafsiri nzuri ya Biblia, ukisoma andiko moja, tafuta ushahidi wa andiko la kwanza, la pili na la tatu na la nne. Mnatumia maandiko matatu tu.
Maandiko matatu?
Timotheo, Tito na Timotheo. Biblia yote asilimia 99 haimsemi Yesu kama ni Mungu.
Ni 100% Biblia nzima itarejelea kwa ukweli mmoja tu kwamba Yesu ni Mungu. Mzee, sisi tunakuheshimu sana, lakini kwenye habari hii ya kusema kwamba Yesu sio Mungu na maandiko yako 99 hayo, hapo tunakukataa. Na kama unayo maandiko 99, basi tukae mimi mezani, tukae alafu tuweke mjadala huo, waandishi wa habari waje, tuweke mjadala huo, tuweke huo mdahalo. Wewe upinge kwamba Yesu sio Mungu na mimi nikuoneshe mahali ambapo panasema Yesu ni Mungu. Wewe huwezi kutuletea hapa habari katika umma wa Kristo huu. Watu wamekuamini mzee kwa miaka mingi, umetembea na Mungu kwa miaka mingi, amekudhihirishia, umefanywa mshirika wa Roho Mtakatifu kwa miaka mingi. Leo unakuja unapinga hadharani kabisa, unasema Yesu sio Mungu. Hiyo dhambi utaitubia wapi mzee? Hiyo dhambi utajifichia wapi? Mungu amekudhihirishia mkubwa wake, amekutumia kufanya miujiza, amekutumia kuwahubiria watu. Leo unasema Yesu sio Mungu. Kwa Biblia gani? Wamekulipa shingapi? Wewe mzee, hebu acha mambo hayo bwana. Rudi katika Ukristo na sisi tutakufundisha. Tutakufundisha kwa maandiko matakatifu kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hiyo ndo ukweli unaobakia pale ni Wafilipi 2 mstari wa 6, anasema yeye mwanzo yulikuwa yuna namna ya Mungu. Sio kwamba alikuwa yuna namna ya mwana wa Mungu, alikuwa yuna namna ya Mungu. Alafu andiko inaendelea kusema akaona kule kuwa sawa na Mungu, to be equal with God, sio kitu cha kushikamana nacho kwa makusudi ya wokovu. Lakini uungu wake Yesu umekwepo tangu mwanzo. Endelea kusoma pale katika kitabu cha Mika 5, Mika 5 mstari wa 2, anaeleza anasema uungu wake Yesu amekwepo tangu mwanzo, maongeo yake yamekwepo tangu zamani za kale. Sasa Yohana anapoeleza kwamba naye neno anasema naye neno alikuwa Mungu, hasemi kwamba alikuwa mwana wa Mungu, anasema naye neno alikuwa Mungu. Hasemi kwamba naye neno alikuwa mwana wa Mungu, la hasha, anasema naye neno alikuwa Mungu. Sasa mimi natoa wito kwa Wakristo wote kuanza kuisoma Biblia vizuri, maana leo kumekuwa na watu ambao wamechoka utumishi, wamejikinai, sasa wanaanza kupotosha Biblia. Yaani sikilizeni jamani wa Kristo, someni Biblia zenu, msisubiri kusomewa na wachungaji wenu. Someni wenyewe Biblia zenu muweze kuitafuta na kuijua iliyo kweli. Wewe usianze kusoma Biblia hapo naambia eti Yesu sio Mungu. Yesu angekuwa sio Mungu, angekuwa hana uwezo wa kuokoa. Lakini ikiwa Wakristo wote mnakubali kwamba Yesu ni Mwokozi, basi ni Mungu. Maana akiwa hawezi, akiwa sio Mungu, hawezi kuokoa. Maana kama Yesu sio Mungu, basi Wakristo wote tumepotea. Yaani ukishasema Yesu sio Mungu, Wakristo wote tumepotea, kwa sababu mwenye uwezo wa kuokoa ni Mungu peke yake. Leo unaambiwa kwamba Yesu sio Mungu, maana basi Wakristo wote tumepotea kama ndio hivyo. Lakini nani Mkristo anayekubali kwamba kuwa Mkristo ni kupotea? Nani anakubali? Hakuna mtu anayekubali. Kwa nini? Kwa sababu tunajua mwenye uwezo wa kuokoa ni Mungu, na Yesu ametuokoa, basi Yesu atakuwa Mungu. Endelea kufuatilia vipindi hivi. Mimi ni Mchungaji Emmanuel Makore kutoka hapa Dar es Salaam, Tanzania. Mungu akubariki sana. Tukutane tena katika kipindi kingine.